Police in Dandora have arrested three suspects accused of posing as Kenya Power staff to extort money from residents. The suspects were intercepted after attempting to solicit money from residents under the guise of clearing pending electricity bills.
Mimi nimeitwa kama nikiwa chairman wa nyumba kumi Dandora B location. Nikaitiwa raia wakiwa na hiyo shida ile inakuaga kila wakati kuhusu wizi wa token na utapeli, kwa sababu hatujawahi pata evidence ama ushahidi. Siku ya leo kumepatikana watatu na mmoja mshukiwa ni former employee wa Kenya Power, na kwa sababu wameandika statement wako na OB, tutafuatilia mpaka watoe wao wengine wote, na yeyote ambaye ako na complaint wote wapeleke Dandora Police Station, kwa sababu wao watatupatia hizo zote zote huwa zinaibiwa, kwa sababu hii shida itakoma kutoka leo.
Tumechokeshwa na hii Kenya Power fake, kukujaga kuchukua tu pesa na kusema wanapeleka watu Kenya Power, na kumbe ni waizi na ni wazee wakubwa, na serikali imetusaidia kuwashika hao waizi. Wamepelekwa Kenya Go, tufuatilie huko mbele.
Sisi tuko na shida kubwa sana sana sana, phase 5, phase 3, phase 4, phase, all over, yani Dandora mzima unapata tumeibiwa tokens. Ukienda kuripot yenyewe utaripot, lakini utapatiwa hizo nini, hutapatiwa tokens. Ile ingine kuna wale walifutwa na Kenya Power, kama leo walikuja kwangu. Wakati wamekuja kwangu walikuwa wanne, wawili wenye wanafanya kazi kwa Kenya Power na wawili wenye walifutwa. Wakasema niko na deni kubwa, ati nilipe nusu, niwapatie pesa nusu na hiyo ingine waende wanilipie. Nikawaambia mimi siwezi lipa, hata kama ni milioni nitalipa wa Kenya Power, lakini siwezi lipa mtu binafsi. Ndio wakatoka wakaenda plot ingine ya neighbor, nikawapata huko. Kuwapata wakaniita madam, nikamwambia madam ni askari, mimi si askari. Ndio raia nao juu walikuwa na machungu juu wanajua vile hawa watu wanazunguka wakifanya, wakakuja. Nikamwambia walikuwa wananiitisha pesa, nikasema sina. Nauliza hivi Kenya Power, kwani nyinyi hamjui wale watu mlifuta? Kwa nini mnakubali staff wanu wanatembea na wale watu mmefuta? Huyo mmoja ni hapa phase 4 anaitwa sijui Aroch. Kwa nini anakuja kuitisha pesa? Ochie anaitwa Ochieng. Ile ingine ningeomba serikali. Rais, juu unafanya kazi yako vizuri sana. Nilisikia unataka kutengeneza hapa Mukuru. Hiyo Mukuru tunaweza toa simu hapo na isaidia watu. Juu kama kuna kitu inatufanya madharau hii Kenya. Hii Kenya ni Kenya Power. Kenya Power kona madharau. Mnaweza hata kaa siku tatu kama stima ziko dim, lakini hamtawapata.
Mi niliibiwa token last year na nikawa nimesumbuka akili sana sababu ilitolewa venye sikuelewa, na nikawa kila wakati sasa nikawa alert.
Eni Arima.
Sasa nikisikia mambo ya Kenya Power, watu wa Kenya Power wameonekana pahali, natakaga kuenda kuona ni akina nani na kama ni wa Kenya Power. Sasa isipokuwa leo juzi tena tukapata wengine wawili, mama na mzee, na tukawafugia kwa plot.
Embakasi North Deputy County Commissioner Thomas Bett has praised residents for their vigilance, saying it will help curb rising cases of stolen electricity meters and token gadgets in the area.
Penda kuchukua nafasi hii kushukuru wananchi ambao hivi leo waliweza kuwajibika wakaweza kunasa washukiwa ambao huwa tunashuku kwamba wanashiriki katika wizi wa token meters za Kenya Power, zile za stima ambayo wananchi hutumia katika maploti zao. Imekuwa ni mtindo hapa kwamba kuna imposters wengi ambao wanajifanya kuwa ni employees wa Kenya Power ambao wanapita pita kwa maploti wakiiba tokens na kuweza kuwasumbua wananchi ambao wamelipa tokens na mita zao zinafanya kazi, lakini wanaiba wakipeleka mahali kwingine. Hiyo ni hatua mzuri, tunashukuru wananchi pamoja na nyumba kumi ambao waliweza kufanya hiyo kazi na kuwasilisha hawa washukiwa kwa maafisa wa polisi hapa Dandora. Tunahimiza tuweze kushirikiana katika kupambana na uhalifu wa aina hiyo ambayo imekuwa ni donda sugu hapa sana kwa muda mrefu. Tumekuwa na mkutano na Kenya Power na ikawa wametuelezea namna Ya kutambua wafanyakazi halisi wa Kenya Power ambao watatembelea wananchi. Tunawaomba wananchi waweze kuwa makini. Yeyote ambaye atakuja kwa ploti akijidai kwamba ni mfanyikazi wa Kenya Power aweze kuwasiliana na sisi ama apige *977# na kuangalia kama kweli credentials za huyo mtu anatoka Kenya Power.
The three are being held at Dandora Police Station and are expected to be arraigned in court.
Wale wahalifu watatu ambao wameshikwa siku hii ya leo watafikishwa kotini na waweze kutaja wale wengine ambao wanashirikiana nao. Tungependa pia kuhimiza Kenya Power wakuwe hapa chini kwenye mabaraza zetu, tushirikiane kwa mabaraza ili kuweza kuwaelezea wananchi namna ya kutambua wafanyakazi halisi na kuzuia uhalifu wa aina hiyo.